Saa 1:30 asubuhi ndipo taarifa za kifo cha Mchungaji Rwakatare zilianza kusambaa kwa kasi kabla ya mtoto wa marehemu Muta kujitokeza na kuthibitisha. Punde baada ya mtoto wa marehemu kuthibitisha kifo hicho kilichosababishwa kwa presha na maradhi mengine ya moyo, ndipo Rais Dr. John Magufuli akawa ni miongoni mwa watu wa kwanza kuomboleza kifo hicho. Taarifa iliyosainiwa na mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano Ikulu imeeleza masikitiko aliyoyapata rais kutokana na kifo hicho na kuwasihi ndugu na wafuasi wa kanisa la Mlima wa Moto kuwa watulivu. Bunge nalo likatoa taarifa ya kuthibitisha kifo hicho wakati wa kikao chake hii leo, ambapo naibu spika Dr. Tulia Ackson akatoa taarifa hiyo na kisha kuahirisha shughuli za bunge.
Mheshimiwa Mchungaji Dr. Getrude Pangalile Rwakatare amefariki alfajiri ya leo tarehe 20 Aprili 2020 katika hospitali ya Rabininsia jijini Dar es Salaam alikokuwa amepelekwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Waheshimiwa wabunge, kufuatia msiba huo, taratibu mbalimbali zimeendelea kufanyika kati ya ofisi ya Bunge pamoja na familia ya marehemu. Mara baada ya taratibu zote kukamilika, tutajulishwa kuhusu ushiriki wetu katika mazishi.
Nje ya ukumbi wa bunge, baadhi ya wabunge nao wameomboleza kifo cha Mchungaji Rwakatare ambaye alikuwa ni mbunge wa viti maalum.
Kiongozi mwenye mfano, sisi vijana tulikuwa tunajaribu kumuiga, lakini si tu hivyo, amelea watoto yatima wengi. Ninaamini kwamba kanisa la Mikocheni B limempoteza, lakini kuna familia nyingine kubwa nyuma yake inayomwazia, na hili hiyo ni fundisho kwetu sisi tuliobaki, tunaacha alama gani katika dunia. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu amempokea na ameifanya na safari yake na mwendo ameumaliza, na sisi tuliobaki tuweze kufanya mambo makubwa ambayo yeye aliyafanya. Binafsi kwenye mambo ya kulea watoto yatima ndio kitu pekee nakiona alikifanya katika taifa hili la Tanzania.
Ni mama ambaye tumeishi naye vizuri katika bunge letu, na ile dhana ya uchungaji haikuishia tu kule kanisani, lakini hata hapa bungeni mara zote, hata katika michango yake alikuwa anatuasa sana tuishi katika hofu juu ya Mungu. Kwa hiyo tunaliona ni pengo kubwa kwetu, lakini pia ni pengo kwa wanawake wa mkoa wa Morogoro ambao yeye kwa nafasi ndio alikuwa anawakilisha kupitia UWT kwa maana ya Chama cha Mapinduzi.
Kifo cha Mchungaji Rwakatare kimeombolezwa na watu wa kada mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini na hata wamiliki wa shule hapa nchini.
Nimelipokea kwa mshtuko kwa sababu hatukuwa tumepata taarifa yoyote ya kwamba labda anaumwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwetu ni kama ni kitu cha ghafla. Kwa hiyo nimekipokea kwa mshtuko mkubwa sana. Lakini kama Mkristo ninayeamini maandiko, ninaamini kabisa ya kwamba sisi wote tumeandikiwa kufa.
Tutamkumbuka Mama Getrude Rwakatare. Ni mtu aliamini mawazo yake sana. Alipigana sana kutimiza ndoto zake na maono yake ambayo Mungu alimpa. Tumejifunza mengi kwake katika maisha yake ya uhai, tumejifunza mengi sana. Kama kanisa la Tanzania hatuwezi kumsahau.
Niseme tu tumepoteza mtu muhimu sana. Mama kwake ilikuwa kama ni chuo, mama kwake ilikuwa kama ni darasa. Nimejifunza sana kwa huyu mama, nafikiri ndio linifanya hata mimi niwe na mori ya kufungua shule yangu. Mama ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu ambaye hajui kufukuza mtu kazi, alikuwa ni mtu ambaye hajui kukasirika. Mama alikuwa ni mpole mno, alikuwa mkali kwa nje, lakini ndani ya moyo alikuwa mtu mpole zaidi. Mamangu alikuwa ananipenda, alikuwa ananipenda zaidi. Mama nilimshauri mambo mengi. Nakumbuka nilimshauri tufungue chuo cha walimu ili tufundishe walimu wawe walimu hodari. Tukafungua chuo cha walimu pale Tabata na iko mpaka leo.
Ni taarifa ya Rahab Fred. Na hebu basi tuangalie Askofu Dr. Getrude Rwakatare ni nani? Alizaliwa Desemba 31, 1950 na tarehe aliyokufa ni leo mapema. Elimu yake mwaka 1957 mpaka 1960 alisoma shule ya msingi Mbingu, na 1961 mpaka 1964 alisoma shule ya msingi ya wasichana Ifakara iliyopo Morogoro kule. Lakini 1965 1965 mwaka huo shule ya sekondari ya wasichana Korogwe. Lakini vivyo akapata astashahada ya chuo cha reli mwaka 1971 Mpaka mwaka huo uliopita hapo nyuma. Lakini elimu yake kwa shahada ya teolojia ya chuo cha Moody Bible Chicago, Marekani. Lakini kazi alikuwa meneja mwajiri wa mamlaka ya bandari, lakini vile mwenyekiti wa Pan African Christian Women Assembly